Sawa, asante. Dakika 45 za kipindi cha kwanza nilivyoziona mimi, kama mpira kwanza tulianza kuchukua mpira kama dakika 10 mpaka 15 za kwanza, tukapata baadhi ya nafasi. Nakumbuka pale Enzo nahisi kama nafasi mbili hivi, ila hakuweza kuconvert hata moja kuweza kunani kupata bao la uongozi. Ule muda ulikuwa muda wetu sahihi wa walau kuwapanikisha Bayern, kwa sababu tungewafunga pale kisaikolojia ingeharibika, labda tungeweza kupata hata goli la pili na tukaja kusettle vizuri. Ila baada ya hapo wakarudi mchezoni wakaweza ku convert baadhi ya nafasi. Tumeona Olise leo kamsumbua Cucurella, na hisi kati tutakuwa tumeanza kuangalia baada ya Cucurella kuingia kwenye fomu yake, Olise leo ndo kamsumbua kati ya mawinga ambao wamecheza dhidi yake. Kamsumbua Cucurella, ametusumbua sana, akatengeneza nafasi mpaka Chalobah anaenda kujifunga kwa dakika 19 sijui ile Chalobah akajifunga. Baada ya hapo tukaanza build up yetu, makosa kidogo, Harry Kane anaenda kuna nini, anapokea mpira, Moise Caicedo alikuwa na namna, Harry Kane ni mzito, alipomlalia pale Moise Caicedo ikabidi tu amshike, ikawa penalti, goli la pili. Ila pili bado Bayern pia wako kwenye mentality ya kushangilia ubingwa nani ile goli lao la pili, na sisi tukaweza kucapture tukapata goli moja. Zilipishana kama dakika mbili kwa kati ya 27 na 29 yale magoli la Bayern na Chelsea.
Sahihi.
Hii inatupa nini? Kwanza inatupa uchanga wa kikosi chetu. Nimekaa nipenda naangalia nikakumbuka kauli ya Terry kwamba inabidi tupate wachezaji ambao ni wakubwa na wazoefu wachanganyikane na wadogo kwa ajili ya kuchallenge title yoyote kwa sasa. Ukiangalia pale kikosi chetu, sijua kama ni kocha ama ni wachezaji wenyewe, ila nahisi tunaweza kwa kocha. Hizi mechi ni kama mechi za mtoano, kwa sababu mtu kishacheza naye urudiani naye tena. Kwa hiyo kitu cha msingi kucheza na mtu lazima uconvert, either upate alama tatu au alama moja. Sasa kuja na mbinu ile ile kama tunacheza kwenye ligi, na hizi haikuwa sahihi sana. Yaani pale tungechagua either tuna safa, tunashambulia kwa counter attack, ama tuna yani kwa namna yoyote tu kusudi timu ipate kitu ambacho itajivunia kwamba bana kitu fulani timu ilifanya vizuri kwa ajili ya kupata matokeo. Ila kuja kule kucheza ile toe to toe na Bayern kwamba wakiondoka, yani tukipata mpira tuondoke nao moja moja mpaka tugolini kwao tufunge, na wenyewe waje vile vile, kwa zinabaki gap nyingi sana. Kwa tunaona pale kuna muda Harry Kane alikuwa na drop anaingia mpaka kwenye midfield. Akisha kwenye midfield ina maana pale anakuwepo Harry Kane mwenyewe, anakuwepo Pavlovic, anakuwepo Kimmich, yule Laimer pia alikuwa anaingia pale, unakuwa midfield wa nne dhidi ya midfield wawili sijui watatu wa Chelsea, ilikuwa ni ngumu sana kukabiliana nao. Hizo ndio mbinu ambazo makocha yani wanazitumia kuwin hizi game. Kwa mfano Ishana Harry Kane ana drop pale kwenye midfield, kocha ibidi aje na solution, either kama ana drop anaingia kwenye midfield, kuna mtu mmoja atembee naye, ama tuache wacheze kwenye midfield, sisi turudi kwenye low block. Tukiupata wakisha kuja kwetu wengi, tunapiga counter attack. Una Pedro Neto, una Joao ambayo kidogo pia ana speed kidogo, tungeweza kuconvert baadhi ya nafasi, lakini ile kuruhusu kwamba bana tukipata mpira atuende nao haraka haraka, inabidi tupige pasi kutengeneza nafasi, bana wanakuja kwenye eneo lao wanakuwa wengi, hatutengenezi nafasi. Tukifika kule tukuta wapo wengi kwenye box, wanachukua mipira wanarudi nayo. Kwa hiyo nahisi kocha kama kafeli kimbinu kwa namna fulani hivi, yani aliingia na ile idea ya PSG, ila Bayern walikuwa washaisoma wakaifanyia kazi vizuri. Nikategemea hata kipindi cha pili ama ile half time kocha atabadili mfumo nani, aje na mpango kazi mwingine, lakini na maana amestick kwenye mpango kazi wake ule ule mpaka game inaisha. Ndio nilichoweza kukiona.
Kwangu mimi bwana, gemu kwa namna ilivyoanza, tulianza na morali nzuri, lakini pia kwa namna fulani kwa zile dakika mpaka kufikia nadhani 30 hivi, Mambo mengi yalikuwa yanaenda sahihi. Mfano tulikuwa tunafika pia kwenye box lao sana, kwa sababu pia wao kwa namna walivyoanza mechi hawakuanza na spidi sana, walituheshimu. Lakini nafasi ambazo pia tulikuwa tunapata zile moment kama mbili tatu ambazo ziliingia kwenye box, hatukuweza kutumia vizuri. Kwa Enzo Fernandez alipata zile nafasi, na baada ya goli la kwanza ambalo alilipata, na ukiangalia ina magoli ambayo tumefungwa ni magoli ambayo ni tuseme uzembe wa wachezaji wao wenyewe, na sio kwamba labda tumesakwa sana na kuweza kufungwa. Mfano goli ambalo tumefungwa, Michael Olise ameweza kumchekecha Marc Cucurella, na nilisema mchana kuhusiana na mchezaji wa aina hii, ni mchezaji ambaye ana jicho sana na anaona ni sehemu gani anatakiwa uweke mpira. Kwa hiyo kwa namna pale lile goli lilivyofungwa, kwanza ni uzembe wa beki mwenyewe kutokuwa makini na namna mpira unavyokuja na kuangalia ni nani yupo nyuma yake, kwa sababu katika position aliyokuwepo ilikuwa kuna uwezekano mkubwa sana wa kuondoa ule mpira, japokuwa ilikuwa ni sehemu ambayo ni tight na kuna wachezaji wengi. Lakini pia baada ya hapo makosa mengine madogo madogo kama kina Moi Caicedo aliamini anaweza kufanya tackling nzuri akaufikia mpira, lakini strikers aina kama Harry Kane wana nguvu na wanajua namna gani ya kuulinda mpira. Kwa hiyo kwa kipindi cha kwanza vitu vidogo vidogo kama hivyo ndo vilitufanya tukatoka. Lakini pia kitu kingine ni mbinu zenyewe za kocha, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo tunafanya build up, tuko slow sana kwenye build up. Wachezaji wanaskani sana. Mfano aina ya wachezaji kama Tosin akipewa pasi anatumia muda mrefu sana kuskani mpaka kurelease, na hii inatutengenezea nini? Bayern wana wachezaji ambao wanafanya pressing ya hali ya juu sana. Ukiangalia Lucho, Luis Diaz tunamjua. Ukiangalia Harry Kane tunajua. Ukimwangalia Michael Olise tunajua. Nyuma yake kuna Serge Gnabry. Hawa wachezaji wanafanya pressing na wanazunguka muda wote. Kwa hiyo kwa mchezaji ambaye ni mzito pia kama Tosin, kushika mpira muda mrefu mpaka kuja kuachia, wanakuwa wameshafika kwenye final third yetu, na hii inatutia wakati mgumu. Angalia mpira ambao ulitoka kwa, kama sikosei, kwa Trevor, kama sio Trevor basi ni huyo Chalo, basi ni huyo Tosin, ambapo umechukua muda mrefu sana kufanyika ile build up kutoka kwa Sanchez kuja kwa huyo beki mpaka kuja kwa Malo Gusto, mpaka Malo Gusto akaupoteza mpira na tukaenda kufungwa goli. Kwa hiyo kocha ndiyo sio muumini sana wa mipira kuweza kufanya transition za haraka na kwenda kushambulia, kwa sababu anaamini anaweza akaruhusu magoli mengi, inaweza ikawa ni kama basketball match. Lakini kiuhalisia ukiangalia kwa aina ya mpira kama huo ukicheza kwenye UEFA Champions League kwa timu kama hizi Bayern, Real Madrid, timu ambazo zina uwezo wa kupress sana, inaweza ikatuletea matatizo makubwa sana. Lakini kwa baada ya kipindi cha kwanza nilitegemea kipindi cha pili kocha atafanya mabadiliko ya haraka, kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao hawakopo kwenye form. Ukiangalia Pedro Neto alikuwa na struggle sana kwenye ule upande. Sidhani kama kulikuwa kuna delivery hata moja ambayo aliifanya ikaenda sahihi. Lakini pia ukiangalia Enzo Fernandez, na hichi nimekuwa nikikisema muda mrefu sana, kuna muda kocha anatakiwa aachane na ile price tag isimuumize kichwa, kwa sababu yupo kwenye timu ambayo ina wachezaji wadogo wengi sana na wana uwezo sana. Enzo toka kipindi cha kwanza baada ya zile nafasi mbili hakuwa tena na game nzuri, lakini cha ajabu unakuja kuona sababu zinakuja kufanyika dakika ya 70, dakika ya 80. Wakati huo huo ukiangalia wachezaji wanaonyesha hali ya kuchoka. Enzo Fernandez hakuwa na performance yoyote nzuri, hakuwa na mchezo mzuri, na nilitegemea angefanya sabu ya mapema sana kuweza kumuingiza Andre Santos. Nimekuwa nikiongelea sana kwa sababu naona Andre Santos ni mchezaji ambaye anakuofa vitu viwili kwa wakati mmoja. Anakuofa muda huo kwenda kushambulia kwa sababu ana uwezo mkubwa sana wa kuskani na kupitisha pasi sehemu ambayo mabeki wanaweza kawa wamezubaa. Mfano pasi ambayo ilipitishwa kwenda kwa Cole Palmer na goli ikakataliwa likawa offside. Unaweza ukaona ni mchezaji wa aina gani. Anakusaidia haraka sana kuweza kurecover mpira na anakusaidia haraka sana kwenda kutengeneza nafasi za kufanya timu icheze na timu iweze kufunga magoli. Kwa hiyo kitendo cha kocha kuwa anachelewa sana kufanya zile sabu, hiyo ndo pia ni kitu kingine ambacho kimetukosti sana kwenye hii mechi. Lakini backline yetu pia ni mbovu sana. Yaani kuna namna unaweza ukamuongelea kocha mbinu na nini na nini, lakini kwa beki kama hizi ukikutana na timu ambazo zina strikers na wachezaji wakali kama Bayern Munich, I don't know, Liverpool, Atletico Madrid, lazima uadhibiwe tu. Huwezi ukacheza vizuri au ukawa comfortable ukiwa una tosi nyuma, Trevor Chalobah kwenye mechi kubwa kama hizi. Kwenye EPL kwa namna fulani unaweza ukaona namna fulani ambayo labda kina Trevor huwa wanaonyesha ukomavu, lakini Tosin tumeona toka mechi ya Brentford amekuwa na makosa madogo madogo, na makosa mengine nadhani ni nature ya mwili wake, kwa sababu hana speed, hawezi kufanya quick recovery za haraka. Kwa hiyo inakuwa inatutia wakati mgumu sana. Kwa hiyo kwa mechi ya aina ya leo vitu hivyo ndo vimetukosti sana, lakini tu pia kocha anatakiwa awe active sana kwenye kuangalia namna ya kufanya mabadiliko ya hawa wachezaji, kwa sababu mechi ziko nyingi sana na sidhani kama Enzo atacheza mechi zote au Moi atacheza mechi zote, na kwenye mechi kama hizi ambazo tayari unakuwa umeshatanguliwa goli 2 hadi 3 mbele, nadhani unakuwa hauna cha kupoteza zaidi. Kwa hiyo hivyo vitu ndo ambavyo sana kwa mechi ya leo vimetuua. Game approach ilikuwa nzuri kama alivyoanza nayo, lakini wachezaji kama kina Malo Gusto ni wachezaji ambao hawawezi kukupa vitu kwa asilimia 90, 100 yote kwa dakika 90. Kwa hiyo anatakiwa aangalie namna nzuri ya kufanya, ajaribu pia kufiksi swala zima la substitution. Kuna muda mifumo inaweza ikagoma, lakini sababu ya wachezaji wawili wangapi inaweza kukubadilishia kila kitu. Ukiangalia Bayern walifanya sababu ya Sacha Boey kuingia kwenye upande wa kulia kule, ni beki wa kulia baada ya Stanisic kuumia, lakini alivyoingia akawa hapandi tena sana, kwa sababu kipindi cha kwanza tulikuwa tunashambulia na Malo Gusto ambaye alikuwa anacheza kwa mtindo kama winga, ambapo hii ilikuwa easy sana kuja kutushambulia huku kwa sababu hamna winga ambaye anaweza kumchechafya baada ya hapo kwenda mbele. Kwa hiyo baada ya kuingia Alejandro Garnacho tuliona na nafasi nyingi zilianza kutengenezwa pia kwa ule upande. Kwa hiyo kocha anatakiwa aangalie pia game approach zake anazozifanya na aangalie ni namna gani wachezaji gani awatumie kwa muda gani. Lakini pia kama ni ngumu sana zaidi kuiskani mechi kuanzia mwanzo kujua kwamba hapa bwana nitachezaje, ajaribu kufanya substitution za mapema. Mabosi pia wanatakiwa waangalie kwa dirisha la Januari, wajaribu kushusha central defender hata wawili wa world class, kwa sababu kwa namna hii ni ngumu sana kucompete kwenye UEFA, kwenye ligi, kwenye haya makombe mengine madogo madogo, inakuwa ni changamoto. Jumapili una game ya Manchester United, ina maana tena wachezaji hao wametoka kucheza kwenye game ngumu sana, na imagine tena unaenda kukutana na game ambayo timu kama Manchester ambayo imekaa wiki nzima haijacheza mechi nyingine yoyote zaidi wanakusubiria wewe. Kwa hiyo kuna namna vitu bado vinatakiwa viendelee kufiksiwa, lakini pia kwa level tuliopo sasa hivi bado hatujawa kwenye ile level ya kusema tuna compete kwa kiwango hicho. Kwa hiyo pia hata expectation za mashabiki zisiwe kubwa sana, kwa sababu ya aina ya kikosi tulichonacho kinaendelea kukua na kocha anazidi kujiongeza zaidi kwa kuimplement idea mpya kila siku. Kwanza kwa game ya leo, hawa jamaa walipotuzidi kitu cha kwanza ni kiungo, lakini licha ya hivyo hawa jamaa walikuwa very compact, na kwa kwetu sisi advantage kubwa ambayo walikuwa nayo wao ni aina ya goalkeeper wao aliye naye. Yule jamaa alikuwa anapiga pasi nyingi sana ambazo zina break lines kwenye kiungo chetu. Ukiangalia kuna muda fulani Moi pamoja na Reece James walikuwa wanapoteana, wajui majukumu yao ni yapi. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea ni kwamba kiungo kilikuwa kinabaki wazi, kwa sababu tukienda kujaribu kufanya pressing na watu wanne mbele, kwa maana ya Enzo Fernandez, Cole Palmer, Pedro Neto pamoja na Joao Pedro, hapa kiungo katikati kinavurugika. Kikivurugika, kuna pasi nyingi ambazo zilikuwa zinapitishwa katikati. Harry Kane alikuwa na drop mpaka chini, which is ambao ni sio uchezaji wake sana wa kiasi kikubwa, japokuwa alianza kuadapt alipokuwa Spurs wakati wa msimu wa Mourinho, lakini alikuwa ana drop mpaka kwenye box katikati kwenda kupokea mipira. Na nini kilikuwa kinafanyika? Tosin ndo alikuwa anaachiwa Harry Kane aende akammark. Na ukiangalia Tosin ni mzito na ni ngumu zaidi pale Harry Kane anapotani kwenda kutembea. Kwa wale jamaa walikuwa wanatuvuruga sana katikati, na wakituvuruga katikati tunaacha nafasi nyingi sana na nafasi kubwa kubwa ambazo zilikuwa zinawafanya wao ni rahisi kupitisha pasi, na ndio maana pasi zao zilikuwa ni tatu zimeshafika kwa Olise, Olise kafika kwenye box. Kwa hiyo sehemu ya kiungo hawa jamaa ndo walitumiliki, lakini pia kutokucheza na winga halisi na kucheza na winga mmoja ambaye huyo winga pia alikuwa na struggle kwenye ile position, hii ilitufanya ikatuua kabisa, kwa sababu hawakuwa na pressure tena, na hii ilimfanya Konrad Laimer yule beki wao wa kulia kuweza kupanda zaidi, lakini pia hii kumfanya Olise kucheza muda wote juu. Kina Serge Gnabry walikuwa wapo wote muda wote juu, kwa hiyo ilikuwa inatutia wakati mgumu sana. Kwa hiyo unaweza ukasema kwa namna moja ama nyingine game approach haikuwa kama ile ambayo pengine kocha alifikiria, lakini alizidiwa maarifa kimtindo fulani, kwa sababu pia ukiangalia aina ya double pivot waliokopo nayo wao walikuwa na Joshua Kimmich na Pavlovic, sisi tulikuwa tuna Reece James na Moi Caicedo.
Lakini walikuwa wanatufunika wale jamaa kwa sababu ya advantage ya aina ya kuanzia goalkeeper mpaka mabeki wao waliopo nao hapa, namna wanavyofanya build up yao. Walikuwa very quick kwenye kufanya build up na kumove kwenye phase moja kwenda phase nyingine. Sisi tulikuwa tuko slow sana, kwa hiyo tulikuwa tunawapa recovery ya muda mrefu sana. Wanafanya recovery ya kutosha, wakishafanya recovery wanakuja kutubana. Kwa hiyo inakuja kutengenezea wakati mgumu kwenda kushambulia. Na ndio maana muda mwingi tulikuwa tunacheza long balls kwenda kwa Malo Gusto, lakini ukiangalia Malo tena sio mbunifu ambaye unaweza ukasema ukamtegemea akiingia kwenye box anaweza akasababisha hata penalty au kufunga. Kwa hiyo ikawa inatuia vigumu sana, na ndio maana ilikuwa ni pasi moja mbili washachukua wao, pasi moja mbili washachukua wao. Kwa hiyo nadhani hayo ndio maeneo ambayo hawa jamaa kwa leo wametuzidi sana. Ni details vidogo vidogo tu ambavyo kocha akivifanyia kazi mechi ijayo itakuwa rahisi pengine sisi kuweza kupata matokeo.
Yaani kuhusu Enzo Fernandez, yaani watu kusema kiwango kimeshuka ama vipi, sijajua wanamwangaliaje Enzo, kwa sababu Enzo mimi naona ni kiungo fulani hivi. Kwanza lazima tukubali kwamba ni mzito, sawa, kwamba hautomuona kwamba atakimbia kule, atakimbia kule, atakimbia kule, atakimbia kule, hautomuona. Enzo ni kiungo fulani hivi ambaye akiwa na mpira mguuni, kwanza kuutoa, the way ninavyomjua mimi tangu nimeanza kumuona, kutoa anataka atoe mpira sehemu ambayo ni kuna usahihi. Ndio maana kuna muda mwingine anaweza kaugadi mpira, akaugadi mpira, akaugadi, akaugadi, akaugadi mpaka aone kwamba kuna gap, ndo anautoa mpira. Lakini naona ile pressure ya watu kumzungumzia zungumzia, naona kama siku hizi anaanza kufanya vitu ambavyo viko nje ya uwezo wake. Kwa mfano kupiga, yani kutaka kupiga pasi za haraka haraka, unakuta mipira mingi inapotea, yani anapiga pasi zinapotea. Sasa sijajua kama anaweza kaboresha hicho kitu cha kupiga pasi za haraka kama pressure ilivyomuingia kichwani, ama stick tu na ile nani yake, ila identity yake kwamba akipata mpira augadi asubiri sehemu ambayo ni sahihi ndo autoe. Leo kuna mipira alikuwa anataka kulazimisha kuipiga kwa haraka haraka. Kuna mmoja alikuwa anataka kumpigia Palmer, ikaenda mpaka kwa Manino, ikawa imepotea ile nani ile ule mpira ule, japo ulikuwa ni mpira mzuri ambao ukifika kwa Palmer alikuwa kwenye eneo zuri sana, tungeweza kutengeneza shambulizi au kupata bao kabisa. Kuna mpira mwingine alikuwa anampigia Pedro Neto, yani ile ya kutaka tu pap in pite second apige nani, apige pass. Enzo sio Lavia, Enzo sio Caicedo, Enzo ni Enzo tu. Wanakosoa kiwango kwa sababu wamemzoea yule Enzo ambayo yani kuna Enzo ambayo pindi tunamalizia msimu alikuwa anafika kwenye boksi, ina maana kama Cucurella anaingia katikati kucheza anaikuwa inverted kwa nani, yeye anasogea juu. Kwa kule juu anakuta wako yeye na Palmer, anakuwa na usaidizi. Ndio watu wamemzoea kwamba Enzo alikuwa anafika kwenye boksi, anafunga vichwa, anapiga mipira, anafunga magoli. Ndio watu wamemzoea kipindi tunamalizia msimu. Lakini huyu Enzo sio yule ambaye anafika kwenye boksi. Huyu Enzo kwanza anacheza nyuma kidogo na Caicedo, ama anacheza pembeni. Iko hivi kwenye makaratasi Enzo alikuwa namba 10. Sawa? Kwenye lineup kabisa alikuwa namba 10. Lakini kiuhalisia ni kwamba Malo Gusto alikuwa anapanda juu, anakuwa kama winga. Sawa? Cole Palmer anaingia ndani. Akishaingia ndani, ndio maana hapo katikati hapo kulikuwa kuna James na nani na Caicedo. Hapo inabidi kwanza mmoja awe makini kucheza eneo la Malo Gusto kwa sababu kapanda juu, ikipatikana mipira afike kwenye eneo la kuna nini kukava eneo la Malo Gusto. Hiyo akishafikia hicho kitu, ndio maana anapunguza nguvu katikati hapa. Ndio maana unakuta Enzo alikuwa anarudi. Mara ngapi Enzo kamblock Harry Kane? Mara ngapi Enzo kamblock Olise kule hivi karibu na box kabisa? Au hamjaona hivyo vitu? Yaani mtu akiwa akishikia kwenda kufikia eneo la Malo Gusto lazima kiungo kilikuwa kinapwaya hapa, alikuwa anabaki mtu mmoja. Enzo ndio maana alikuwa anashuka pale. Ameonekana tu mara ngapi, mara mbili mara tatu tu kufika pale kwenye boksi. Dakika za mwanzo kabisa. Baada hapo akawa amepotea kabisa, akawa anacheza chini.
Mimi naweza nikasema kwa aina ya majukumu anayompa sasa hivi ni kwa namna moja ama nyingine bado yale majukumu Enzo ni kama hajamfiti vizuri, kwa sababu ni kwa namna Enzo anavyocheza unaweza ukategemea kwa aina fulani ya mechi acheze kitofauti kidogo kutokana na wapinzani unaokutana nao, lakini kidogo Enzo ni kama huwa achange structure yake namna anavyocheza. Kuna baadhi ya game ambazo unamhitaji Enzo yule ambaye anakuwa hahitaji vitu vingi kwenye mechi ili kuachia mpira kwenda kushambulia kutokana na aina ya timu ambayo pengine timu inaweza, mfano hii Bayern Bayern ilikuwa inajipanga kwa haraka sana, ambapo mpira ukisha kuwepo kwenye upande wetu. Lakini kwa mechi kama hii sasa unategemea Enzo, kumuona Enzo ambaye anajaribu kumove na ball haraka zaidi, lakini pia nafasi anazozipata kuwa very very very, yani awe makini sana kwenye namna ya kuzitumia nafasi hizo. Kwa namna leo Enzo alivyocheza, walikuwa wanacheza namba 10 wawili, yeye na Cole Palmer. Na kuhusu hiyo sehemu ambayo alikuwa anasema kufikia, ndio maana sometimes Enzo anaonekana alikuwa perform vizuri. Mimi naweza nikasema hilo eneo lilikuwa kuna muda fulani anakuwepo Cole, lakini pia kuna muda fulani alikuwepo nani? Enzo Fernandez. Mbona Cole Palmer amecheza vizuri na alikuwa pia ndo ambaye kikaratasi kapangwa kule kwamba anacheza upande ule, lakini ndani mle namna build up inavyobadilika ilikuwa kunakuwa kuna namba 10 wawili. Ndio maana nikasema mwanzo ni kwamba kulikuwa kuna Pedro Neto, kulikuwa kuna Enzo Fernandez kwenye mstari wa juu, kulikuwa kuna Cole Palmer, kulikuwa kuna Malo Gusto, alafu kulikuwa kuna Joao Pedro. Hapa katikati kulikuwa kuna watu wawili, alafu huku nyuma tena kuna hao mabeki kama kawaida wanakuwa watatu. Kwa hiyo ni namna tu ambayo tunaweza tukasema ni mchezaji ambaye bado hajawa na kiwango ambacho kimenyooka kwamba atadeliver game after game after game. Kocha anasema anamuona kama kiungo mshambuliaji, lakini mi kwangu mimi sioni kama Enzo ni kiungo mshambuliaji. Wote tulishaona Enzo position yake bora zaidi ilikuwaga ipi, na tuliona chini ya Graham Potter alikuwa akicheza kiungo wa chini anacheza vizuri sana kwa sababu ya aina ya yeye alivyo, movement zake. Tumesema wote hapa ni mzito Enzo. Atawezaje kwenda kushambulia na wakati huo aje kurecover pale ambapo tunakuja kushambuliwa? Inakuwa ngumu. Ndio maana mechi kama hizi unakuta mwalimu analazimishwa kucheza na double pivot ili kuweza kukava shimo ambalo linaweza likaachwa na Enzo Fernandez. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema aangalie tu namna nzuri ya kuweza kumtumia Enzo, kwa sababu kwa namna anavyomtumia, ndio kuna mechi unakuta akiwa mzuri zaidi kwenye mechi, basi inakuwa mechi rahisi sana kwetu kwa sababu anashambulia, nafasi zinazopatikana anafunga. Lakini kwenye sehemu ya kukava siku zote tukiwa tunashambuliwa huwa ni ngumu, na huwa mara nyingi tunaona namna gani Moi Caicedo anavyo struggle kuachia lile dimba na Enzo Fernandez. Haijalishi Enzo akiwa anatokea upande wa kulia, Enzo akiwa anatokea upande wa kushoto, au akiwa anatokea pale pale katikati. Hichi tunachokiona ndo kile kile kinachoendeleaga siku zote. Leo kocha akacheza na namba 10 wawili ili kuweza kuongeza idadi kubwa ya watu kwenye kushambulia box pale katikati. Lakini tumeweza kuona namna gani ameweza kuoperate, na kuna muda fulani ilikuwa anaonyesha kabisa ni kama pressure imemuingia kichwani, kwa anakuwa kama anakata tamaa hata akipoteza mpira. Yaani mimi nilitamani hata baada ya kipindi cha kwanza tu angemtoa Enzo Fernandez na kuweza kumuingiza kiungo mwingine, kwa sababu ingetusaidia zaidi. Kile ambacho kilikuwa kinafanyika pale na Reece, na mkumbuke Reece sio halisi kiungo wakati. Kwa namna moja ama nyingine alikuwa anachelewa kufanya kutani, kurudi, kuja kukava maeneo, na hapo sasa ndio ambapo pia sometimes unamtegemea mchezaji wa juu yake kama Enzo au Cole Palmer. Kwa hiyo nadhani hapa kocha aangalie ni namna gani nzuri anaweza akaanza kumtumia Enzo au akambadilishia eneo la kucheza. Kwa kiungo mshambuliaji ndio, kwa namba zake ukiangalia yes, lakini namba hazionyeshi kila kitu kinachofanyika uwanjani. Kuna vitu kama hivi hapa, na huwezi kumsema sana kwa sababu ni 100 million pounds unaiongelea, euro milioni 100. Kwa hiyo sio rahisi, na ndo kiungo mkuu pale yeye na Moi Caicedo. Lakini ukiangalia kiuhalisia kuna game nyingi sana ambazo tunakuwa tunamhitaji Enzo a step up. Wewe angalia game zote ambazo Enzo amecheza vizuri, timu inacheza vizuri, timu inafunga magoli. Angalia game ya Liverpool msimu uliopita, angalia game ya West Ham ambayo tulishinda 5-1. Timu ilikuwa ina flow vizuri kwa sababu Enzo alikuwa kwenye form. Kwa hiyo unakuja kujua kwa hii timu kama vile iko around Enzo, lakini kinamna fulani watu wanaiona iko around Cole Palmer. Kwa pale anapokuwa Enzo ana performance mbovu, basi timu ina struggle sana, kwa sababu attribute alizonazo Enzo ni tofauti na wachezaji wote kwenye timu, na ndio maana ni ngumu sana kumreplace Enzo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kocha aangalie ni namna gani anaweza akamtumia vizuri Enzo Fernandez ili aweze kutupa kile ambacho tunakihitaji, kwa sababu attribute zake alizonazo na sasa hivi anavyomtumia, mimi sioni sana kama anafaa sana kwenye ile leo. Sana sana tutakuwa tunamfurahia labda tu pale ambapo anashambulia, lakini sio ambapo timu inakuwa haina mpira.
Kweli.
Yaani tulichokifanya kwenye mechi ya PSG ndo na leo kimekuja kufanyika kile kile. Tulikuwa tunamtumia Malo kama winga na katikati tulikuwa tuna namba 10 wawili ambao ni Enzo pamoja na Caicedo na nani na Cole Palmer.